Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba miezi mitatu baada ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 yaliyoongozwa na vijana wa kizazi cha Gen Z nchini, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty na mashirika mengine ya kutetea haki za binadamu yametoa ripoti mpya inayoelezea matokeo ya kukiukwa kwa haki za kibinadamu kulikoshuhudiwa katika maandamano hayo ya tarehe 25 mwezi wa Juni.
Ikiwa ni takriban miezi mitatu sasa tangu kushuhudiwa kwa maandamano ya kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 almaarufu Occupy Parliament, baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yametoa ripoti mpya kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu ulioshuhudiwa siku hiyo nje ya majengo ya bunge.
Approximately 2:30 p.m., after members of parliament approved amendments to the finance bill, videos show protesters advancing towards the building and what sounds like gunshots.
Mujibu wa ripoti uliotolewa na shirika hilo, watu 61 waliuawa wakati wa maandamano hayo, huku 6 wakithibitishwa kuuawa kwa kupigwa risasi na 72 kutowekwa kwa kutekwa nyara.
Now come to this year, 2024, hashtag reject finance bill. We are reporting the 61, and remember that there are various processes in regards to confirming and verifying, and we only issue numbers that we have verified.
Mashirika hayo sasa yanadai yamekusanya ushahidi wa kutosha unaothibitisha kwamba maafisa wa polisi walitumia nguvu zaidi dhidi ya waandamanaji hao walioonekana kujihusisha katika maandamano ya amani.
The protest was largely peaceful. Video footage shows police firing tear gas at a small group of protesters in Nairobi at 10:30 a.m. This investigation confirmed that the police repeatedly shot tear gas canisters or grenades directly at protesters, sometimes at head level or straight up in the air, risking severely injuring people where they landed.
Haya yanajiri siku moja baada ya baadhi za familia zilizowapoteza wapendwa wao katika maandamano hayo na baadhi ya wanaharakati kufika katika afisi ya Rais William Ruto iliyo katika majengo ya sheria kuwasilisha majina ya waliotoweka na kufariki katika maandamano hayo.
That song of saying we don't have a list, we don't know who is missing, we don't know who has been killed in the protests, that song must now cease. This letter has officially been received. The list has officially been received by the presidency.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.